Maadui wataongezeka, lakini ili kushinda ni kuongeza umoja, kuhakikisha na hatujayumba. Na leo utamu wa leo tumechukua kombe mbele yao. Hawawezi kumlaumu kiongozi, hawawezi kumlaumu Kagera, hawawezi kumlaumu KMC. Wao ambao ndio
Mbona hajakuja kuvaa medali?
Tutapeleka barua rasmi kwa Simba kuwaomba msimu ujao na GSM wadhamini. GSM mwakani lazima akae mbele hapo kwa Makolo. Kama GSM akidhamini timu tawi, basi Makolo ndio tawi yetu namba moja. GSM, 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 GSM. Mbosso aliimba ujue. Jamani ya Viola. Jamani ya Viola. Jamani ya Viola. Amependwa na Pacome. Sauti ya spika. Sherehe za ubingwa itaanzia bandarini hapa Dar es Salaam, itaendelea bandari ya Zanzibar, tutakunywa supu hapa, tutakunywa supu.
Acha masiara.
Na bango la kwanza la jumla ya matokeo haya matano itaonekana Zanzibar. Na bango zinaendelea. Hawa si wakati ulikuwa mgumu sana. Huu msimu ulikuwa mgumu sana, ulikuwa msimu mzito, ulikuwa msimu wa mapambano kwelikweli. Yalifanywa mengi kuhakikisha Yanga anashindwa kutetea ubingwa wake. Lakini Mwenyezi Mungu mkubwa tulifanya zaidi ya pale tuweze kutetea ubingwa wetu. Hizi pointi ambazo amefikisha Simba msimu huu, ingekuwa ni msimu uliopita ingekuwa bingwa. Maana yake sisi tulipandisha ubora wa pointi tulikuwa nazo na season, tukaongeza ubora tukapata pointi zaidi. Kwa hiyo msimu huu ulikuwa mgumu kweli. Msimu huu ndio nimekaa mpaka mahabusu kwa ajili ya Yanga.
Pole kaka,
Sio rahisi. Haikuwa rahisi msimu huu sisi kuvaa medali. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu na wanayanga wote niwapongeze sana, na sasa niwaambie bila kujalisha mtakuwa wapi, lakini nawaomba sana tuvuke maji twendeni Zanzibar. Ambao umewaathiri leo mashabiki wa thamani ambao mpaka mchana ulikuwa hawajui wana tiketi wanazo, na leo ni siku ya kazi, ni Jumatano, watu wamekuwa na siku ya furaha. Kwa mimi kwa niaba ya klabu yetu ya Yanga, kwanza nichukue fursa hii kuwaomba radhi mashabiki wote ambao walikata tiketi leo na wakakosa fursa ya kuja Benjamin Mkapa kwa sababu ya utoto na ushamba ambao umefanywa na Simba. Hao wengine kama watapata fursa ya kuomba msamaha itakuwa jambo kubwa, ila kama Simba watang'oka tu waombe msamaha, sio jambo jipya, kwa sababu ni jambo la kawaida kwao kudhulumu haki za mashabiki washafanya hivyo kwenye mechi zao za kimataifa. Kwa sisi leo tumepata hiyo hela, lakini tumejisikia vibaya kwa mashabiki wa thamani ambao wakata tiketi wameshindwa kuja kwa mchezo.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.